Wa shule za sekondari msingi kaunti ya Meru wamefanya maandamano leo hii kuendelea kuishinikiza serikali kuwaajiri walimu 46,000 na sio 26,000 kama tume ya kuajiri walimu TSC ilivyotangaza. Walimu hao aidha wamelaumu TSC kwa kile wamesema ni kukiuka sheria za uajiri, kwani wanadai wabunge wamekuwa wakitembea na kutoa barua kwa umma zilizo na kandarasi za kudumu kutoka kwa tume hiyo. Sasa wanataka tume ya kukabiliana na ufisadi nchini EACC kuchunguza TSC na kumtaka afisa mkuu mtendaji Nancy Macharia kujiuzulu mara moja.
Nancy Macharia, the CEO of the Teacher Service Commission, is leading a corrupt commission. And when you are leading a corrupt commission, you can't say you don't know what is happening there.
We want to request EACC to investigate the Teachers Service Commission. They have not been giving out the formula they are using to have been employing teachers on permanent and pensionable in secondary schools for the last 2 years.
They should just arrest and apprehend Nancy Njeri Macharia for dishing out letters to members of parliament, especially from the ruling government. Now, our plea is investigate, arrest, and apprehend Nancy Macharia.
Nancy Macharia is dishing the P&P letters to MPs and the cronies. That is pure corruption. We invite EACC to do thorough investigations as to how a degree holder who graduated in 2023 is employed P&P and the one who graduated in 2018 is an intern.
Ni wiki ya pili wanafunzi